Jambo mama, habari yako?
Jambo baba. Salama kidogo. Kwema?
Kwema kabisa. Unaweza kujitambulisha mbele ya wale ambao wanakuangalia sasa hivi?
Asante. Mimi naitwa kwa jina la Fatuma Salum Jolie. Ndiyo.
Unafanya kazi gani?
Mimi hakuna kazi yoyote, lakini niko katika kitengo cha wamama wanaita wa leader femme. Ndo kwenye niko kabisa. Yaani kila communauté na kuaka inatosha watu wao wa leader femme, inatosha wawili wala umoja. Tunafanya ile coalition ndo tunapatikana pa Uvira.
Na wewe unatoka mcommunity gani?
Mimi natoka mcommunauté ya Wabuyu.
Wabuyu.
Ndiyo.
Wabuyu unapatikana wapi?
Wabuyu wanapatikana, kuna nusu napatikana mu province ya Manyema na ingine napatikana mu Sud Kivu. Mu province ya Manyema muko groupement 5 na mu Sud Kivu muko groupement moja wanaita Wabuyu wa Shikashingo, watu wa Turungu Kabeza.
Okay.
Ndiyo.
Leo tutazungumzia mada fupi na nzuri ambayo inazungumzia kuhusu kwa nini mmepokeaje wamama kukosa nafasi hata moja wakati wa uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 20 Desemba, kuanza upande wa ubunge wa kitaifa pia ubunge wa jimbo, ina maana ku députation provinciale na députation nationale.
Ndiyo.
Ila kabla ya kwenda kule, unaweza kuambia watu kidogo historia ya Wabuyu kidogo tu, japo waijue Wabuyu wanaishi vipi.
Wabuyu ni watu wanaishi karibu ya maji, karibu ya mto Lwama, mto ambao unapatikana mna samaki, samaki aina tofauti. Kuna kambale, kuna hiyo wanaita tilapia na kuna ingine wanaita mlobe, hiyo ni samaki ya asili. Hiyo samaki na mafuta zaidi. Na Wabuyu ni watu wanapenda kulima na kuwinda. Zamani ndo walikuwa na winda zaidi. Wakati nyama zilikuwa napatikana, walikuwa wavuvi wanavua hiyo samaki yao. Lakini kwa sasa nyama ipatikani, lakini samaki ndiyo iko. Na wanalima, wanalima mlimo tofauti ya chakula ambayo inasaidia watu. Wanalima mihogo, mahindi, karanga na vinginevyo. Na Wabuyu ni watu ambao wanapenda asili yao sana. Wanaipenda na wangali naichunga. Na ni watu ambao wanapenda amani, kuishi na watu.
Tutakualika siku nyingine kuzungumzia kuhusu hilo community, lakini leo tuzungumzie kuhusu wamama kukosa nafasi kwenye ubunge kama Family Day.
Ndiyo. Ndiyo, nashukuru sana kwa ile swala baba. Aksanti bwana mtangazaji, kwa sababu ile swala lilituma sasa sana sisi wa mama ambao tunapatikana katika mtaa wetu wa Uvira. Sio tu huyu mwaka, tangu mwaka huyo wenyewe Kabila Lefisi alikuwa kwenye kiti, kuna wamama waligombania ubunge lakini hawakupita. Hivi tena waligombania wakupita. Hatujui kama tuko délaissé, tuko marginalisé, kama wanatutia katika kitengo gani, ama kama wanaona ni asili ndio ingali natumika ama, lakini tunajua tuko modernisation, tuko katika ulimwengu unaendelea, hatutaendelea kufata vitu vya asili. Juu zamani walikuwa nasema mwanamke hapashi kusema katikati ya wanaume, mwanamke hapashi kukula mayai.
Semaje?
Asante sana kwa lile swala. Ndio, ile ni swala muhimu sana kwa sisi wamama. Kuna wamama wenyewe ko complexe d'inferiorité, wengine de superiorité, wengine hawampendi mwenzao. Sisi wanawake hatupendanagi, lakini nafaa tunaangalia kalite ya ule mama, gisi ana uchungu ya sisi wamama wenzao, lakini tunapaswa kumchagua. Sasa swala lipo hapo, kuna mambo moja iko napitika chini chini, yani sisi wamama tukijitolea, tukijitokeza kuwa na hiyo bidii na usuja, tutaweza kupitisha hata mama watatu hapa Uvira.
Kweli kweli.
Lakini sisi tuko saa vile na kaubaguzi, hatupendani. Hatupendani kabisa. Huyu naye atasema nini? Atasema nini katikati ya wanaume? Atatusemea nini? Ndo shida tunayo hapa Uvira. Lakini tukijiunga, tunajifunga kamba moja mkiuno, sisi wa mama tutaweza kupitisha hata watatu. Ni kosa yetu sisi wa mama.
Na experience yako uliona wakati tunakwenda kupiga kura kwenye zile center za kupiga kura, wanawake walikuwa wako wengi.
Ndiyo tuko wengi sana. Na ukiangalia statistiki, wamama ni wengi kupita wanaume. Lakini sisi wamama tuna na uchungu ya kupitisha mwenzetu mama.
Kwa hiyo kosa tuanze kwanza kuliweka kwa mama wenyewe. Ndio maana kwanza amkupata mmoja kati.
Napasha kujistaki mimi peke.
Okay.
Kwanza hatupendani, hatuna umoja. Upendo ni wa mdomo, sio wa ndani.
Nitaweza kusema kama vile wamama wa hii community ya Wanyamurenge, wale wamama wanapendana sana, wakisema neno moja na wanasimamia kwa ile neno moja. Lakini sisi wamama wengine hatupendani. Masomo gani atatuonesha nini na nini? Tupendane sisi wenyewe ndo tulikoze mwenzetu asipite ama wenzetu wasipite. Katika huu muhula waliposile wengi sana, lakini hatukupitisha hata huyu mmoja.
Ndio wanawake.
Kosa ni yetu, hatuna upendo,
Na tutegemee nini sasa katika hii miaka 5 tena hamko?
hatuko tena. Tutasema walituonea, lakini ingekuwa sema sisi wa mama tulijikonsantre, tukaitana, tukafanya mikutano, yani turu acha tufae malalamiko yetu, tumpitishe huyu mama, kwa sababu tutaweza kufanya hata association kubwa ya wanawake wote wa Uvira. Tunakuwa naenda kwa mikutano mbalimbali. Ule mama ataweza kuwa anatupelekea malalamiko yetu kule na inafika na vitu vinaendelea mbele. Ndio. Na hapa Uvira tuko katika mafrontiere ya nchi tofauti. Tutaweza kuwa na maopportunite za mingi sana. Tutaweza kuwa na ule umoja wetu, tunapenda tulete kitu fulani hapa Uvira. Tulete association fulani ya wamama wote wa Este. Itaweza kutufaisha sisi wamama na watoto wetu. Lakini hatupendani na sisi wamama wa Uvira hatuoni mbali. Hatuna vision de leo, tunaona hapa. Hatuoni kesho. Mimi mwanamke wa Uvira kesho nitakuwa wapi? Ninazaa kila siku. Mabinti yetu wengine wamalizi masomo wanabeba mimba. Sasa tukifanya ile association yetu yenye iko sude na tunatosha ule mama moja mbunge mwenye anakuwa tufikishia ile malalamiko yetu, tutaweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu mama ndio moto, mama ndo rido ya nyumba, anaona ndani na anaona nje. Mama ndo anachunga siri ya nchi, na mama ndo anajua wapi kwa kuingilia na wapi kwa kutokea. Baba ataweza kukosa kazi, lakini mama akizunguka ataleta viazi, watoto wanakula.
Tumeze mate kidogo.
Ndio.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Waxi Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 467607304330. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Vizuri sana, vizuri sana. Labda endelea kukumbusha mtazamaji wetu jina lako tena kwa tumerudi tena studio.
Ndio, jina langu ni Fatuma Salum Jolie.
Okay. Vizuri sana. Labda tuende katika hali ya sasa ya wanawake. Miaka 5 tena amupo kwenye jimbo, amupo kwenye kitaifa ampo.
Ubunge kitaifa tuna katika ubunge.
Sasa kama mama, wasiwasi wako ni aje kwa miaka hii 5?
Wasiwasi wangu manake mimi ninatupiliwa mbali, niko delese. Yani hata mimi mama nikilalamika, malalamiko yangu haitafika hata hapa ubungeni na haitafika hata huko kwenye taifa. Haiwezi fika kwa sababu ningemchagua mama mwenzangu, malalamiko yangu yangefika. Ndio niko katika wasiwasi kubwa, yani natupiliwa na kanyagiwa. Nakanyagiwa kabisa.
Tulikuwa tuko mu kikao kimoja cha wamama ambacho kilikuwa kimeandaliwa na shirika la ASOV, na katika kile kikao wamama na wabinti walisema kwamba mwanamke akishachukua madaraka anakuwa anaona wenzake wanawake wote hawafai.
Ndio.
Ndio maana sisi wanawake, nasema kwa niaba ya wanawake, sio kama mimi mwanamke, sisi wanawake hatuchaguagi wanawake wenzetu.
Ndio.
Ili unalisemaje?
Hilo ni jambo la mzimu lizuri sana, kama vile huyo mama alisema. Sisi wanawake na kwa watulave kwa cerveau, tutoshele kivoke ya tuko complexe d'inferiorité. Zaidi wa mama wenyewe wa kusoma wanakuwa complexe sana. Ona huyu, ona huyu.
Tutoshe kwa ile kivoke juu tuone maisha yetu ya kesho. Tukishatosha ile kivoke, tutampitisha hata wamama wawili wataweza kupita.
Kwa sababu Dajoli, ukiangalia sasa hivi mbunge akifika hapa, akituta hapa hata kwenye mkuta hapa, atakuja na askari watatu wanne.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Lakini akija mwanamke na askari wanne watano, wanaweza kusema huyu mwanamke anajiona.
Ndio.
Unaona, inakuwa tayari ni nini? Inakuwa tayari ni complex ya wanawake. Kwa hiyo unawashauri nini wanawake wenzako?
Ndio. Wanawake wenzangu watoshe ile complexe, waitoshe, tupendane, tukue na upendo, umoja, ushirika. Manake huyu akipata magumu ikwesa vile na kugonga weye. Tupendane, ukimwona mwenzako msogelee, usikuwe complexe. Wala usione jua anavala vizuri sitamsogelee, hapana. Tupendane kabisa. Tupendane ili siku mwaka ingine kisha hii muhula, kisha hii miaka 5 tujitahidi tupitishe mwingine mama. Hata kama ima miaka yote atupitishi, tujikaze hapa Uvira tupitishe hata mama umoja. Ile complexe tuitoshe, tuitoshe kabisa.
Lakini Mama Jolie, ni kwamba miaka iliyopita Uvira kulikuwa kuna mashirika ambazo zilikuwa zinaongozwa na wanawake. Lakini sasa hivi ukiangalia ASOV inaongozwa na mwanamke Mama Jeanne, ukiangalia Soshibef kama Sosibef, Sofibef inaongozwa na Mama Marie Misokyo, na wengine na wengine.
Ndi. Sofbef. Ndi.
Sasa kwa nini tusianze na kuwapa nafasi wale ambao sasa hivi wanaongoza mashirika, wanaongoza hela za wazungu, na wanazifanyisha kazi vizuri? Kwa nini tusianze na wale na kuwahamasisha wengine ili angalau mfanye kile kitu kikubwa? Kwa nini msianzie kuwapa nguvu wale?
Ndo hiyo baba, tuko natizama, tukitizama hapa Uvira hata ku société civile walinome huyu Godelive Lugamba. Ni coordonnateur wa société civile Force Vive. Tulifurahi, lakini kuna wengine wanaona mbali na wengine hawaone mbali. Wengine wakiona ule ko cordo ku ONG fulani, kwa association fulani, wanakasirika. Unakasirika nini? Furahi kwa sababu wewe mama mwenzako anapita, atakuwa na kusaidia kimawazo kuhusu kujenga unyumba, kuhusu kuchunga watoto, kuhusu jinsi ya kuishi na familia. Ndo habari.
Na kabla hatujamalizia, unawaambia nini wanaume ambao wana kauli za kusema kwamba kazi ya mwanamke ni jikoni?
Hiyo ilikuwa asili bwana. Unaona asili inabomoa vitu bwana. Hata mtoto akisoma na mafi gani kwa mama yako, mtoto mchafu sana. Asili ndio inaharibisha mambo. Tusifate asili bwana. Ulimwengu unaendelea, tusifate asili. Tutizame mbele, tujenge Uvira yetu, tujenge Kongo yetu ya kesho. Tutizame mbele, tuunge mkono kwa mkono, wanaume waendelee kutupatia nguvu, waendelee kutuutie, wasituachilie. Unasikia? Huko mama mwenyewe tukuteza kuwa kikao ya watu 100, 500, mama atashindwa kusimama mbele ya wanaume. Nini? Eko frustré. Kwanza eko complexe na yasimamaga vile anakuwa anatetemeka. Sasa wanaume waendelee kutuutie, wasituachilie. Tunapenda na sie tukue kwenye ikulu kubwa huko. Tukue kwenye ikulu na sie tusikilike ni nani wa mama au wa Uvira wanatokota. Hata tukienda katika tukipanda Bukavu. Kuna Bukavu kuko wanawake katika jimbo wanatetea, wanasema, lakini hapa kwetu wapi?
Asante sana, nina imani kwamba mtazamaji wetu amepata nafasi ya kukuelewa sana, lakini labda neno lako la mwisho Mama Jolie.
Neno langu la mwisho na wasi wa mama, wanawake wenzangu, mama njoo wa kwanza alimzaa Yesu. Mama mwanamke njoo wa kwanza alijua kama Yesu anafufuka. Ni mwanamke. Kwa nini tujiachilie na tuko na ile pouvoir Mungu alitupatiaka tangia zamani? Tuko na ile autorité yenye Mungu alitupatiaka. Tusijiachilie. Tusijiachilie vraiment. Penda mwenzako mwanamke, unaona anapata poste fulani, umuencourager, Umupatie ile felicitation, umutie, umupatie maide kama uko nayo. Tusiachane, tuungane mkono kwa mkono wa mama wa Uvira, tupendane, tusikue complexe. Ona huyu naye anasemaka nini? Hapana, usitizame mwenzako na jicho mbaya. Wa baba wanafaka wakigombana asubuhi, kisha dakika 3 wanapezana mkono, wanazungumza, wanakuwa sawa. Lakini sisi wa mama unakuwa mtizama mwenzako jicho, unakuwa unatia shingo upande. Vitu gani ya ulimwengu yatabaki? Tujenge Uvira yetu, tujenge Uvira. Nina wasi sana. Kisha huyu muhula baada ya miaka 5, sisi wanawake wa Uvira tujikaze, tupitishe hata mama moja. Tujikaze, tusijiachilie. Tunafanya mikutano ya huku na ya huku, tusijiachilie. Wanawake ni wengi sana na wabinti zetu ni wengi.
Ndio itakuwa kama vile malalamiko yangu kwa wanawake wangu, wanawake wenzangu walioko hapa Uvira na wengineo. Tupendane vraiment wanawake, tupendane, tushikane mkono. Nikikamata miti saba naifunga fasi moja, nikitaka kuivunja haitaweza kuvunjika, lakini umoja utavunjika.
Sawa sawa.
Lakini tukiungana kama hiyo miti saba, hakuna mwenye atatuweza. Tukiungana kabisa, hiyo Uvira yetu tutaijenga na tutaleta maendeleo makubwa, maendeleo makubwa kabisa, kwa sababu tuko katika mipaka, tuko na opportunity kubwa katika frontiere ya Burundi. Mukapitale tena tutaweza kuleta maendeleo mingi hapa Uvira tukijiunga kabisa. Ndo hivyo, ninawashukuru sana wamama wenzangu, tupendane, tupezane mioyo, tujiunge kwa umoja na tuzidi kuombeana. Asante.
Ina maana wamama muungane ili kesho muifanye Uvira kuwa nzuri.
Tujenge Uvira yetu ya kesho, kwa sababu mama akideside Uvira iendelee na itaendelea, itaendelea bien. Kama hii bandari yetu ya hapa Kalundu ni ya pili mu republique kwa kuingiza pesa. Kwa nini wamama wasifanye association ya kuleta bidhaa mbalimbali na kufika hapa, ya kuleta bidhaa vitoke Tanzania, vitoke Zambia?
Akiwa mbunge anaweza,
Akiwa mbunge ataweza, atatutetea huyo mama na biashara vitaingia.
atawatetea zaidi sana.
Yeye ndio atakuwa anatutetea juu ya kudedwani, biashara vitaingia.
Lakini kabla mjapata nafasi za ubunge mtaendelea kuwa na mawazo ambayo hazitani nafasi. Kwa hiyo muungane.
Tuungane, tusiendelee kufinyagana bwana, kuchukiana, kutizamana kijicho. Ni wa wapi huyo? Ni Walemera? Ni wa wapi? Ni Wafizi? Bwana, tukichaguana hivyo hatutajenga Uvira.
Tunakushukuru sana Da Jolie, karibu tena kwenye kipindi chetu hichi.
Asante, asante,
Tutakuja siku nyingine kukuona kwa sababu hili shirika la wanawake linafanya kazi na wanawake. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
asante sana. Asante, na mimi ninashukuru sana bwana mtangazaji, ninafurahi sana kwa kuonana na wewe mara nyingine tena. Asante, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu kwa kazi kubwa mnafanya kwa sababu ya taifa letu la Wakongomani na la tarafa letu la Uvira. Asante.
Tunashukuru.